Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania, ukiweza kushuhudia wakiweza kutamba na makombe yao matatu, kombe la FA, kombe la ligi kuu pamoja na ngao ya jamii ambao waliweza kuipata kunako msimu huu wa 2021 22, huku wakiweza kuchagizwa na mabadiliko ambayo wamekuwa wakiendelea kuyafanya. Ukiweza kushuhudia walitangaza ubingwa wao kwenye basi moja ambalo alijawahi kuonekana Tanzania kwa timu yoyote ikifanya hivyo. Pia umeweza kushuhudia wakiweza kumtangaza rasmi rais wa klabu ya Young African. Hapa anazungumzia bwana Engineer Hersi. Unafahamu kwamba kulikuwa na uchaguzi na hatimaye ameweza kupatikana. Pia unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili na mtu muhimu kabisa ambaye amekuwa akiendelea kuhusika na usajili wa klabu ya Young African ni mheshimiwa huyo huyo rais wa Young African. Hapa anazungumzia bwana Engineer Hersi, ndio amekuwa msimamizi mkubwa sana wa masuala yote ya usajili ndani ya kikosi cha Young African, ukiweza kushuhudia akiwaleta nyota tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa umeweza kushuhudia mabadiliko ambayo yamefanyika msimu huu ni kwa ajili ya usajili ambao aliufanya engineer. Sasa na ameweza kutangaza orodha ya nyota wote ambao tayari ameshaweza kumalizana nao, waliotambulishwa na ambao bado hawajaweza kutambulishwa, ameweza kutangaza majina yao, na mimi nimeweza kukusogezea hapa moja baada ya jingine aweze kujua ni nani na nani ambao wapo katika orodha ya wale ambao tayari wameshalamba wino pale kwenye kikosi cha Young African. Wa kwanza kabisa uliweza kushuhudia Lazarus Kambole akiweza kula wino pale, akafuatia mwingine ni BM3 Bernard Morrison kutoka Wekundu wa Msimbazi, na yeye akachezea wino wake wa miaka miwili kuitumikia Yanga, na hatimaye kwa siku ya jana wakaweza kumtambulisha mwingine, anazungumzia Gaeli Bigilimana kutoka Burundi ambaye aliwahi kupita kwenye klabu ya Newcastle United. Huyu ni kiungo mkabaji na sifa yake moja kubwa, amekuwa na uwezo wa kuifanya timu isiweze kushambuliwa. Kwa hiyo pia naye ameweza kutambulishwa. Wengine ambao bado sasa hawajaweza kutambulishwa na tayari wameshakula saini pale kwenye kikosi cha Young African, unazungumzia huyu ni Steven Azizi, miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kutoka kule Burkina Faso, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiweza kugombaniwa na vilabu vyote vitatu vikubwa vya Tanzania. Hapa nazungumzia Simba, Yanga pamoja na Azam, lakini Yanga ameweza kufanikiwa kuweza kupata saini yake na hatimaye na yeye anakuja kutambulishwa hivi karibuni. Huku mtu mwingine unazungumzia anaitwa Lomalisa Mutambala. Huyu ni moja kati ya beki kutoka kule DRC ya Congo, alikuwa akicheza kwenye klabu ya Angola. Ameweza kumalizana vyema kabisa na kikosi cha Young African. Kwa hiyo panapo majaliwa utakwenda kushuhudia akiweza kujumuika na wenzake pale kwenye kikosi cha Yanga. Kumbuka haya ni mabadiliko ya kuweza kuongeza safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi iweze kuwa vyema kabisa. Huku kuna tetesi zingine ambazo zinaendelea kwa ndani ya Tanzania ni kuhusiana na Simon Epigod Msuva ambao unaambiwa kama Young African pia kwa taarifa za chini ya carpet wameweza kumalizana naye kwa mkataba wa miezi 6, ambao huo mkataba endapo Msuva akipata timu ya nje basi utaweza kumruhusu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha African, lakini wamemchukua kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, huku zikiwepo tetesi zingine kuhusiana na Kichuya, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye aliweza kurudi kucheza ndani ya kikosi cha Namungo na kuweza kuonesha ubora mkubwa kwenye msimu huu. Unaambiwa Kichuya naye huenda akawa ni miongoni mwa sehemu ya wachezaji ambao Yanga inawafukuzia na kuweza kuhakikisha wanapata saini yake ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo tutaendelea kuweza kusogezea majina ambao wengine bado wapo kwenye mchakato wa kuweza kuchujwa ni nani na nani wanapaswa kuweza kujiunga na kikosi cha Young African, ila haya ndio majina yaliyofika mezani kwa Engineer Hersi kuhusiana na kusajiliwa pale kwenye kikosi cha Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.